Ukweli ni kwamba wao hawataki Zanzibar iwe upande wa muungano, wanatamani muungano uvunjike, na ndio maana hata ni waumini wa serikali tatu. Maana ya serikali tatu wanaiga kama USSR. Maana yake USSR ilikuwa na miungano kama hiyo ya serikali tatu. Ikishatokea miungano ya serikali tatu, hakika Tanganyika itachukua mamlaka yake. Kwa hiyo wale Chadema maisha yao yote wanatamani, na hata kwenye katiba zao hizo wanatamani iwepo serikali tatu ili iangushe serikali ya Zanzibar. Zuku inaonewa na Chadema,
Inaonewa na Chadema, inadhulumiwa na Chadema.
Na mimi nitaongea na Wazanzibari hapa.
inadhulumiwa na haipati chochote. Yaani Zanzibari haipati chochote. Kama mahakama ifuatilie itaona Zanzibari ruzuku kuanzia ya mamilioni na mamilioni, Zanzibar imepata shilingi ngapi? Zaidi ya uongo. Sasa hivi ndio Mnyika amejifungia, anatengeneza statement za uongo za zamani kwamba Zanzibar ilikuwa inapata chochote, lakini reality hawezi kuweza. Kwa sababu gani? Ruzuku Chadema imeanza kupata kuanzia mwaka 2010 na kurudi nyuma. Kwa hiyo hawezi kutengeneza makaratasi kurudi nyuma, lazima mahakama itashtukia tu. Yaani maana yake kiuhalisia, nenda ukaripoti Zanzibar hawapati kitu chochote kutoka Chadema. Tena baada ya mwenyekiti huyu mpya Muhaini ndio kabisa haitaki Zanzibar, na mmesikia statement yake, anasema kabisa kanchi kadogo anaidharau Zanzibar, huyu mwenyekiti wao, na Wazanzibari wanajua. Na ndio maana sisi tulivyokuwa mule ndani mpaka tunaanzisha ACT Wazalendo. Hii ACT tumeianzisha makusudi moja, kutetea ruzuku igawanywe Zanzibar. Pili, tumeenda kutetea tukakataa mambo ya kupeana viti maalum vya ngono, lakini tukakataa watu kujilia ruzuku wanapotaka, lakini tukakataa viti vya upendeleo na ubaguzi. Yani maana yake nini? Chadema uruhusiwi kuwa mwenyekiti wa taifa ukiwa dini ya Kiislamu. Uruhusiwi, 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 uruhusiwi hadi dini uruhusiwi.
Hadi dini sio Zanzibari tu, hadi dini.
Si aligombea Zitto, walimuondoa kwa sababu ya dini. Uruhusiwi. Na vizuri zaidi utoke kanda.
Wanachama chama chako cha zamani kilichokuwa zamani, nazungumzia Chadema, wakina mama hawa BAWACHA walikuwa wanaandaa maandalizi ya kusherehekea siku ya wanawake duniani ambayo ni tarehe 8 ya leo, lakini ilishindikana, wao wenyewe wakidai ya kwamba wamezuiwa na jeshi la polisi wasiweze kufanya maandamano kusherehekea siku hiyo. Na tumeona video na clip mbalimbali wakiwa wanalalamika. Wewe kama mwanaharakati imekupa picha gani hii kuzuiwa na madai ambayo wanalalamikia BAWACHA?
Kwanza tunapotaka kuongea kwa majina naitwa Joseph Yona Wachalinze. Lazima tujue BAWACHA ni nini. BAWACHA ni baraza la wanawake wa Chadema, yani ndio maana ya neno BAWACHA, baraza la wanawake la Chadema. Maana yake nini? Maana yake taasisi ya Chadema ina mabaraza mengine ndani yake, mabaraza matatu. Yani Chadema kama key, alafu ina mabaraza matatu. Ina baraza la vijana BAVICHA, ina baraza la wanawake BAWACHA, alafu ina baraza la wazee BAZECHA. Kwa hiyo hao wote, hii ukiunganisha yote inatengeneza neno Chadema. Ndio ambazo taasisi zimo ndani, yani watu wake wanaijenga Chadema. Kwa hiyo mlichokuwa mnakiona juzi ni fujo zile zile, kwa sababu maisha ya Chadema walikaa chini juzi na mwenyekiti wao wakakubaliana kwamba wafanye fujo. Ile ni fujo kwa sababu kama mahakama imeshasema kutokana na Chadema kushtakiana wao kwa wao, unajua kuna kesi mahakamani, acha ile kesi ya Muhaini, kuna kesi nyingine mahakamani. Viongozi wa Chadema, aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema upande wa Zanzibar amewashtaki viongozi wenzake kwamba kuna kitu kinaitwa mgawanyo wa mali. Hivi vyama vya siasa unaviona vyote hivi vina mgawanyo wa mali, kwa sababu hizi nchi zilivyoungana lazima tuwe na mgawanyo wa mali. Hata serikali kuu kuna mgawanyo wa mali. Kwa hiyo kuna mgawanyo wa Chadema ikipata ruzuku au mapato yote yanayoingia ndani ya Chadema, lazima kuwe na mgawanyo wa upande wa bara na upande wa Zanzibar. Kwa hiyo kuna asilimia zile. Sasa issue inayogombaniwa wale wanachama wa Zanzibar ni kwamba ile asilimia haijawahi kufikwa kule kwao Zanzibar, na hata jengo la makao makuu walilonunua zaidi ya bilioni 1 kule kwao hamna. Kwa hiyo wana hoja ya msingi. Walipopeleka mahakamani, mahakama ikasema Chadema isimame kwanza kufanya harakati za siasa kwanza. Chadema nzima isimame mpaka itakapotafasiriwa tafasiri ya kimahakama iliyopelekwa na wanachama wenzao kwamba Kuna eneo moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linabaguliwa kisiasa, ili mahakama ijiridhishe hiki chama ni chama kimesajiliwa Tanzania kuhudumu upande wa bara na visiwani. Sasa kama kina sehemu inabagua au ni chama cha ubaguzi cha sehemu fulani cha kikanda, basi mahakama ijue ili iweze kuchukua hatua. Sasa wakati wanafanya hiyo, inatokea sikukuu ya wanawake duniani tarehe 8, BAWACHA wanalazimisha kufanya siasa. Ile ni siasa. BAWACHA walitakiwa wasubiri mahakama itoe tafasiri sahihi, lakini wanapotaka kufanya kwa makusudi, manake hicho ni kiburi, jeuri na fujo zile zile ambazo walisababisha Oktoba 29. Hawa na ukitaka kuona wanawake wale wale waliokuwa wanasababisha vurugu za tarehe 29 Oktoba, waliohamasisha vurugu za tarehe 29 Oktoba kwenye uchaguzi mkuu, ndio hawa hawa ambao unaona kila siku wewe unaona watu watano si wako Shinyanga wanaenda Musoma, si sherehe zinafanyikia Musoma, wanajua. Afu angalia target yao, sherehe zao wamezipanga zifanyikie Musoma. Wanaamini watu wa Musoma ni watu wa fujo, wanaamini Wakuria ni watu wa bangi. Sasa wanajua sana wakienda kule, na ndipo huko huko Musoma imemtoa kijana wa TFF, na ndio huko huko Musoma imemtoa kijana Mrakichuri huyu John Heche, na ndio huko huko Musoma imetoa watu ambao ni wakorofi korofi. Basi wanaamini wakiifanyia Musoma watafanikiwa sana kufanya fujo na kuleta machafuko nchini. Lakini mwisho wa siku jeshi letu la polisi limewahendo vizuri, na mwisho wa siku wamefika pale Musoma, lakini hawakufanya kitu chochote kwa sababu hawatakiwi kufanya siasa, kwa sababu chama kimewekewa block ya kufanya siasa na mahakama yetu. Mahakama ndio chombo sahihi cha kutafasiri sheria. Hata juzi umeona kuna baadhi ya kesi wanashinda wao na wanashangilia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kama watu ambao wanashinda na wanaamini kwamba wako njia sahihi, na tumemuona makamu wao mwenyekiti wa upande wa Zanzibar sasa hivi na makamu wao mwenyekiti wa bara ambaye ndio mwenyekiti wa taifa, wametoa statement, wanasema kwamba wao kwenye issue ya Zanzibar wao wako sahihi kabisa. Sasa kwa nini wasingesubiri mahakama itafasiri afu ndio waruhusu BAWACHA waende kufanya siasa zao? Kwa hiyo ni vitu vya hovyo ambavyo vinafanyika. Lazima sisi kama wanaharakati tuseme kwamba Chadema maisha, lakini mimi najua, ngoja niwaambieni waandishi wa habari, yaani Chadema maisha yao wao wanataka kuhakikisha kwamba wafanye fujo ili jeshi la polisi liwazuie, ili jeshi la polisi liwakataze, ili ionekane wanaonewa. Ndio utaratibu wa kawaida. Yaani Chadema walitengeneza mkakati by that time kwamba wakifanya tukio lolote mbele ya jamii, wakati hilo tukio sio sahihi na polisi likiwazuia, wananchi wa kawaida wasiojua au wananchi wa kawaida watajua kwamba polisi ndio wakorofi, sio Chadema. Kwa hiyo hizo ni fujo, na ndio maana unaona kila fujo
Yona, kwa unavyoona makamu mwenyekiti wa Chadema kama ulivyozungumza ni wa zamani yule
yule
ambaye ameshtaki Chadema. Unavyoona kabisa, unaona dalili ya kwamba kuna namna ambavyo Chadema inabagua upande, yani inabagua, hawafanyii haki Chadema wa Zanzibar.
mimi kwa kifupi, mimi nilikuwa mule ndani, labda nikusaidie na hii ripoti, wala msiogope. Cha kwanza, Chadema inabagua Zanzibar kwa asilimia kubwa, na ukitaka Google mtaona statement ya Tundu Antiphas Lissu. Huyu alikuwa makamu mwenyekiti kipindi hicho akiwa mwanasheria wa Chadema, alishawahi kusema hatuwezi tukaendeshwa na kinchi cha Zanzibar. Aliwahi kusema statement juzi juzi hapa, nani jua alijazama, ametoka tena mwenyekiti, akiwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, akasema haiwezekani, akawezekani kasehemu kadogo katuongoze sisi, haiwezekani kasehemu kadogo katuongoze.
Yona.
Niambie, karibu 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 bwana, karibu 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 karibu.
Bwana. Unapiga vitu.
Kwa hiyo ni kwamba Chadema asili yake, wewe ni ndugu yangu bana, wewe ni bosi bana, wewe ni bosi bana, karibu sana bosi.
Unapiga vitu. Jamani, nimevamia hapa. Nimekukuta bwana. Asante.
Chadema ukweli ni kwamba wao hawataki Zanzibar iwe upande wa muungano, wanatamani muungano uvunjike, na ndio maana hata ni waumini wa serikali tatu. Maana ya serikali tatu wanaiga kama USSR. Maana yake USSR ilikuwa na miungano kama hiyo ya serikali tatu. Ikishatokea miungano ya serikali tatu, hakika Tanganyika itachukua mamlaka yake. Kwa hiyo wale Chadema maisha yao yote wanatamani, na hata kwenye katiba zao hizo wanatamani iwepo serikali tatu ili iangushe serikali ya Zanzibar.
Sasa wale Chadema wa kule, tunajua kule kuna mwenyekiti wa Chadema na chama cha Chadema kipo kule.
Makamo.
Sasa
Kuhusu Wazanzibari nitawazungumzia mimi.
unadhani ya kwamba Wale ni Chadema wa vipi vipi, haki zao zikoje kule?
Haki zao hazipo, na ndio maana kama viongozi wa Chadema waliokuwepo wamejitokeza, wameenda mahakamani kudai haki zao, na wenyewe wana haki za msingi, wanaona wanaburuzwa, hawataki kuburuzwa tena, ndio maana wameenda mahakamani. Kwa hiyo upande wa Zanzibar, kwa kifupi tu ni kwamba upande wa Zanzibar Chadema ni hao wanaokotana barabarani, na ndio maana walinyimwa haki siku nyingi sana. Walitamani haki iwepo. Mimi nikiwa kiongozi wa Chadema tulitamani Wazanzibari wapate haki, wapate haki ndani ya chama, wapate mgawanyo wa mali ndani ya chama. Hayo tumeyazungumza, ameyazungumza Chacha Wangwe akapata ajali, alizungumza kuhusu ruzuku na mgawanyo wa mali upande wa Zanzibar, nao wapewe. Tutapata ruzuku, inaonewa na Chadema,
Kwa Zanzibar inaonewa na Chadema, inadhulumiwa na Chadema.
Na mimi nitaongea na Wazanzibari hapa.
inadhulumiwa na haipati chochote. Yaani Zanzibari haipati chochote. Kama mahakama ifuatilie, itaona Zanzibari ruzuku kuanzia ya mamilioni na mamilioni, Zanzibar imepata shilingi ngapi? Zaidi ya uongo. Sasa hivi ndio Mnyika amejifungia, anatengeneza statement za uongo za zamani kwamba Zanzibar ilikuwa inapata chochote, lakini reality hawezi kuweza. Kwa sababu gani? Ruzuku Chadema imeanza kupata kuanzia mwaka 2010 na kurudi nyuma. Kwa hiyo hawezi kutengeneza makaratasi kurudi nyuma, lazima mahakama itashtukia tu. Yaani maana yake kiuhalisia, nenda ukaripoti Zanzibari hawapati kitu chochote kutoka Chadema. Tena baada ya mwenyekiti huyu mpya Muhaini ndio kabisa haitaki Zanzibar, na mmesikia statement yake, anasema kabisa kanchi kadogo anaidharau Zanzibar, huyu mwenyekiti wao, na Wazanzibari wanajua. Na ndio maana sisi tulivyokuwa mule ndani mpaka tunaanzisha ACT Wazalendo. Hii ACT tumeianzisha makusudi moja, kutetea ruzuku igawanywe Zanzibar. Pili, tumeenda kutetea, tukakataa mambo ya kupeana viti maalum vya ngono, lakini tukakataa watu kujilia ruzuku wanapotaka, lakini tukakataa viti vya upendeleo na ubaguzi. Yani maana yake nini? Chadema uruhusiwi kuwa mwenyekiti wa taifa ukiwa dini ya Kiislamu. Uruhusiwi, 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 uruhusiwi hadi dini uruhusiwi.
Hadi dini sio Zanzibar tu, hadi dini.
Si aligombea Zitto, walimuondoa kwa sababu ya dini. Uruhusiwi. Na vizuri zaidi utoke kanda ya kaskazini, ni vizuri zaidi. Hata urais uruhusiwi. Haya mambo tuliyapigania ndani.
Kwa hiyo ndani ya Chadema kuna udini pia, sio kwamba wanabagua Zanzibar, lakini kuna udini pia.
Udini mkubwa sana, udini mkubwa sana, na ndio maana unaona Muhaini yuko gerezani, na ndio maana makamu wa Zanzibar hana nguvu. Mwenye nguvu ni huyu Mrakichuri wa bara huyu, kwa sababu hawataki hiyo. Nendeni mkaripoti haya mambo tumeyapigania. Ndio maana ilizaliwa kitu kinaitwa ACT Wazalendo, kupigania haki za Wazanzibari. Sisi tulikuwa tunapigania, acheni ubaguzi Chadema, tupende kila kanda, tupende kila sehemu, tuipende Zanzibari kama tunavyoipenda bara. Sisi tulikuwa tunasema kwa sababu hawa Wazanzibari ni ndugu zetu sisi ni ndugu. Unaona sasa hivi wanaanzisha hoja ya kijingajinga kwamba alisema makamu wa rais wa Zanzibar sijui ukiwa nini ukiwa nini. Haya ni mambo ya kitoto kabisa, kwani Tanzania haijulikani? Zanzibari ni Watanzania na ni Watanzania wote, na ndio maana Rais Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake ana effect Tanganyika hiyo Tanzania bara na ana effect Zanzibar. Na ndio maana wizara zote za muungano ziko chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wasitake kutuletea mambo ya hovyo. Hawa Chadema wanaibagua Zanzibar.
Unataka kusema makamu mwenyekiti mstaafu wa Chadema Zanzibar amestuka, Wazanzibari wamestuka.
Sio makamu mwenyekiti, viongozi wa Chadema wa upande wa Zanzibar waliopita na waliopo wameshtuka, sio wameshtuka, walishtuka siku nyingi. Sasa wakawa wanaizungumzia ndani kwa ndani. Ujue vile vya vikao havitoki nje. Sasa wameona wamechoka, imewafika hapa, inabidi sasa watoke. Ujue mambo yakikuzidi hata wewe. Kwa mfano umekaa ndani, mnapeleka vikao kamati kuu, baraza kuu, sijui mkutano mkuu, imeshindikana kusema kwamba Wazanzibari tunabaguliwa. Serikali na msajili wa vyama na mahakama zirudi nyuma zikague madaftari ya mgawanyo wa mali, waone kama Zanzibari wanapata chochote.
Yona, nikuache ili uendelee.
Niambie kwa hapo.
Ngoja kwanza hapa hapa. Hapa niambie hapo. Yona, nataka nikuache uendelee na mada yako.